Ndoa ya Mayele na Pyramid FC imevunjika rasmi sasa hivi, kituo kinachofuata hakijulikani. Baada ya kuitumikia Pyramid FC kwa zaidi ya miaka 3, mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ameingia rasmi klabu hiyo, ameiaga na kushindwa kuweka wazi ni klabu ipi atajiunga nayo. Mayele ambaye anatajwa kuwa na umri wa miaka 32 anaondoka Pyramid FC akiwa mchezaji huru na mwenyewe ametoa shukrani kwa klabu hiyo. Kila stori ina mwisho wake, lakini kumbukumbu zinadumu milele. Asante rais, wafanyakazi, wachezaji wenzangu, mashabiki na kila mmoja aliyekuwa imani na mimi tangu ujio wangu. Tumeandika ukurasa mzuri wa historia pamoja, sambamba na mataji, hisia na nyakati zisizosahaulika. Leo ni muda wangu kukabiliana na changamoto mpya. Ninaiacha klabu hii kwa shukrani na heshima kubwa, nawatakia kila laheri kwa hapo baadaye, alikuwa anasema Mayele. Akiwa na Pyramid FC, Mayele ameshinda mataji manne, ambapo kati ya hayo moja ni mashindano ya ndani na matatu ya kimataifa. Taji la ndani ambalo Mayele ameshinda akiwa na Pyramid FC ni kombe la Misri ambayo wamelichukua mwaka jana. Kimataifa, mataji matatu ambayo Mayele ametoa ikiwa na Pyramid FC ni ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2024-25, taji la CAF Super Cup 2025 na taji la kombe la mabara 2025. Katika msimu wa 24-25 Mayele aliondoka na tuzo binafsi ya mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia Mayele alikuwa mfungaji bora wa kombe la mabara akichapika mabao matatu. Lakini licha ya kuaga Pyramid FC bado Mayele hajaweka wazi ni wapi ataelekea, huku kukiwa na ofa kutoka klabu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Inaripotiwa kwamba Mayele ana ofa kadhaa kutokea klabu za Libya na Saudi Arabia, lakini Mayele anaondoka Pyramid FC akiwa amechezea timu hiyo idadi ya michezo 125 akifunga mabao 54 na kupiga pasi 9 za mwisho.